Itakuwa ni makosa na haina maana kudhani kwamba viongozi hatuwezi kuwasema eti mpaka wafariki ndivyo tuwakosoe. Ni moja ya misemo ambayo alikuwa akiizungumza hayati na muasisi wa taifa hili la Tanganyika, zamani likifahamika hivyo, hivi sasa kama Tanzania. Namzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa leo ni miaka 24 tangu kuondoka kwake. Leo nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza na miongoni mwa watu wake wa karibu sana katika jamii na hata katika kazi. Namzungumzia Anna Nkwabi ambaye yeye ndiye alikuwa phone operator katika ofisi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na yeye ndiye aliyepiga simu ya kutoka huku Tanganyika kama zamani ilivyokuwa ikifahamika, hivi sasa Tanzania, kwenda London, simu ya kudai uhuru. Ilikuwaje na alijibiwa nini Anna Nkwabi? Nikukaribisha sana katika kipindi hiki maalum ambacho sisi kama News Update Media tumekiandaa katika harakati za kumwenzi na kutambua thamani na yale maarifa ambayo ametuachia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nifahamu kama Rashid Mlawa, karibu sana.
Mimi naitwa Anna Nyangeta Ekwabi, majina matatu.
Ndio. Nimearifiwa kwamba wewe ni miongoni mwa watu waliokuwa karibu sana na hayati.
Ndio,
Nazungumzia muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
sawa sawa sawa,
Ulifanya naye kazi kwa ukaribu sana na hata katika harakati za kugombania uhuru wa taifa hili, zamani likifahamika kama Tanganyika, sasa Tanzania.
ndio, ndio.
Wewe kama mtu ambaye ulikuwa naye karibu Mwalimu Nyerere, pengine unamkumbuka kwa yapi? Leo tunatimiza miaka 24 tangu aondoke.
Aisee, kwa mwalimu ni kukumbuka mengi. Kikubwa alichotaka mwalimu ni kupata uhuru wa nchi hii ambayo leo tunaiita Tanzania, wakati ilikuwa Tanganyika. Alitaka apate uhuru, yaani kila kitu kiwe mkononi mwa Watanganyika wenyewe ambao ni Watanzania kwa leo. Basi hiyo ilikuwa jambo kubwa sana aliyokuwa anataka. Alikuwa anataka maendeleo, kwa sababu ukisha kuwa na kitu mkononi mwenyewe unakuwa na uhuru wa kupanga mambo mazuri na mabaya unayaacha, mazuri unayatumia, kama mnavyoona leo. Leo hii tunajitahidi pamoja na mama yetu. Mimi yule ni mwanangu, nikiita mama yangu mimi hapa itafanya makosa, lakini ni binti yangu kama mnavyomuona binti yangu hapa. Kwa hiyo ukisha kipata kitu unakuwa na uamuzi wa kufanya yale yaliyo mazuri na ambayo yanaleta mabadiliko kwa Watanzania ambao ndio tunasema Tanzania leo, wakati ule tukiita Tanganyika.
Tanganyika. Sawa.
Ndio lengo kubwa.
Ulikuwepo katika harakati za kugombania uhuru, pengine ugumu ulikuwa wapi na urahisi ulikuwa wapi tangu kufanyika ule mchakato mpaka hivi sasa tuna enjoy na tunafurahia keki ya Tanzania?
Ndio. Unafahamu kila unapokuwa unakitaka kitu ukisha kipata sasa unachagua yale ambayo yatawafikisha watu wako katika ulimwengu uliopo ambao sasa hivi mnauona kwa mfano. Kwa hiyo aliyoyataka mwalimu ndiyo leo tunajitahidi kuyatafuta. Kipindi kile mpaka ilikuwa na mambo ya utumwa sijui nini, hayo yote yaliweza kusimamishwa kutokana na harakati za wenzetu waliokuwa watangulizi katika mapambano ya kukomboa Tanganyika ambayo ni Tanzania kwa leo.
Mwalimu alikuwa na sera ya ujamaa na ule uchumi wa kutaka kujitegemea, na alipambana mpaka kuanzisha vijiji ambavyo watu walipelekwa kule kwa ajili ya kwenda kujizalishia mali wao binafsi.
Naam, sawa.
Pengine hili watu walilipokeaje kipindi hicho? Kwa sababu kwa muonekano wa maendeleo ya kijamii, ya kisayansi na teknolojia, ule uchumi wa kujitegemea na hata ule ujamaa kwa namna fulani unapotea, lakini mwanzoni ulikuwa ukipokelewa vizuri. Labda pengine ulikuwa umepokelewaje kipindi hiko, na sasa hivi labda tumekwama wapi mpaka huu uchumi hatuko nao?
Nafikiri ujamaa Ulikuwa hujapokelewa vizuri. Ungelipokelewa vizuri, nafikiri migongano inayopatikana kwa sasa, japo tumejitegemea, pia isingelikuwepo. Lakini watu walikuwa na mashaka mashaka, kweli Waafrika sisi tupate uhuru alafu tujitegemee, hatuna mashine, hatuna nini. Yani walikuwa wanaangalia vitu ambavyo vinaweza kutengenezwa na binadamu wenyewe. Hawakujua kwamba nchi hii maadamu ni yetu wenyewe, Mungu anaweza akatuwezesha kuweza kutengeneza maajabu kuliko ambavyo sisi tulikuwa na hofu na maajabu hayo. Ndiyo,
Ni miaka 24 sasa tangu muasisi na mwanzilishi huyu wa taifa aondoke.
ndiyo, sawa kabisa.
Pengine labda tumefanikiwa kuyaenzi yale ambayo Mwalimu ametuachia na maono yake ambayo alikuwa anayaona kwamba Tanzania baadaye itakuja kuwa hivi.
Mimi naweza kuona kwa mtizamo wangu, naona hivi kwamba watu mpaka kufikia hatua hii hawajakuwa na msimamo wa kusema ni kweli sisi tunaweza. Bado wana wasiwasi, yale mashaka mashaka ya yale ya ubinadamu, kwa sababu binadamu ameumbwa tofauti na Mwenyezi Mungu, ambalo akiisha sema ndiyo ni ndio, hawezi wewe akiisha kwambia wewe utakuwa tajiri ni tajiri, hakuna mtu wa kukunyang'anya, sawa.
Itakuwa
Kwa hiyo mashaka tu ndiyo yanayotusumbua, na hizi zote ni propaganda za watu, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, lakini mimi ninaamini kabisa kwamba sisi tukiamini kama Mungu alivyotuumba na kama Mungu alitukabidhi Tanganyika kuwa Tanzania mpaka leo, yote yawezekana. Hakuna linaloweza kushindikana mbele ya mama.
chini.
Yaani haiwezekani kabisa kusema eti kitu fulani hakiwezi kufanyika, kinawezekana tu.
Ulikuwa phone operator kipindi hiko ukiwa katika ofisi ya Mwalimu, si ndio?
Ndi ya ya ndi
Na wewe ndio uliopiga.
nilikuwa kwenye local government ambayo ni town council, sasa hivi tunaita halmashauri za wilaya za
Kwa sasa hivi tunaifananisha na halmashauri.
ehe,
Ulipiga simu moja kwa moja kudai uhuru.
ndio.
Ujasiri ulikuwa wapi? Kipi kilikusukuma mpaka kupiga simu ya kudai uhuru?
Mimi kilichonisukuma ni wale wakubwa wangu waliponiagiza, na mimi nikaona ni la msingi, likawa linanigusa mimi kama Mtanganyika, basi nikasema nitafanya, pamoja na kwamba japo Kiingereza inawezekana kilikuwa na kutu, lakini niliweza kutamka kwa sauti yangu na kwa lugha yangu na kwa ushujaa kwamba tunataka uhuru ili tuweze kufanya mambo yetu wenyewe na tujitegemee kwa namna yoyote ile, ili tulete mabadiliko katika Tanganyika, Tanzania.
Ulivaa ujasiri huo kabisa.
Nilikuwa na ujasiri huo.
Simu uliipiga wapi hii? Moja kwa moja kwa Malkia?
Nilipigia hapana, kwa sababu wana taratibu na wao, kulikuwa na wao na vikao. Mimi niliagizwa na Kambona ambaye ndiye alikuwa bosi wangu wakati huo, as a telephone operator. Kwa hiyo aliponipigia basi kwamba tunataka upige simu London useme hivi na hivi hivi na hivi, na mimi ndiyo nilifuatia, nikaongea hivyo kwa ujasiri kabisa, tena bila alafu Mungu alinisaidia, nilikuwa ninaongea Kiingereza chenyewe, fluent English, yani ndote nikamwaga kwa kujiamini kwamba hiki kikiwagusa wataanza kuwa na maswali, ako ni kama mtu gani ako Katanganyika au mwingine?
Ndio. Kakimwaga kimombo pale kwa kujiamini kwamba
Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa.
Tofauti na nchi zingine ambazo zimetuzunguka Afrika, Tanganyika imepata uhuru pasi na kushika mtutu, bila kumwaga damu.
Ndio, ndio.
Nini hasa siri Mwalimu wakati anazungumza na nyinyi kama watumishi wenzake, akizungumza na nyinyi pengine kama watu wake wa karibu, kwa nini hasa alikuwa anapenda sana kutumia yani kudai uhuru kwa njia ya makaratasi, wala si kushika bunduki na kupigana?
Mwalimu alichokiamini ni kile ambacho Mwenyezi Mungu alimwelekeza, ndicho kile alichokitumia kusema maneno, Kwa kuelekeza, na waliokuwa wanaelekezwa wakawa wanafuata, ndio tukaweza kupiga.
Ndio.
Alisema maneno kama matatu kama sijasahau.
Sawa.
Alimwambia Idi Amini kwamba vita tunapigana. Baada ya kukusanya wajumbe wake, wakakaa wakajadili, wakasema kwamba tunavipiga. Kitu cha kwanza, nia tunayo, sababu ipo, lengo letu ni kufanikiwa na tutapigana bila kutumia mtutu wa bunduki.
Ndio. Mm.
Na sisi kusema kweli, vita vya Idi Amin, japo vita vikitokea lazima damu zimwagike, lakini nakwambia tena, bahati nzuri mimi nilikuwa kwenye kituo
Mm.
nakwambia kabisa. Kwa hiyo alitumia maneno na wajumbe wake wa halmashauri kuu ya taifa, wakiwemo wazee marehemu wakina Kawawa, wakiwemo na wakina Kambona wenyewe nani wenyewe hao waliokuwa wametangulia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tulitumia maneno wala hatukutumia mtutu wa bunduki.
Sawa sawa.
Kwenye kufa, yaani kwenye kupigana lazima damu imwagike.
Mm. Kabisa.
Hatuwezi kuwapa kwamba hakuna damu iliyomwagika ya Watanzania, ilimwagika kipindi hicho.
Mm. Ndio.
Lakini vita tulipigana kwa sababu tulikuwa na lengo na sababu tulikuwa nayo, kwa sababu alikuwa ametuchokoza yeye, na nia ilikuwa ni kushinda, na kweli tulishinda.
Mm.
Tumeshinda na vijana wa mgambo. Mwingine ulikuwa ukimnyima kujiunga kwenye kwenda kwenye hiyo vita, ilikuwa wewe unamkosea sana.
Mm. Kwenye hiyo vita. Mm.
Na walikwenda kweli, hata wengine hata mguu upande walikuwa wajajua, lakini walienda kwa sababu ya nia
Watu walikuwa na morali. Mm. Mm.
na sababu ya na jeshi lilikuwepo imara.
Na jeshi pia lilikuwepo. Sawa sawa. Unafahamu nini kuhusiana na ile fimbo ambayo mwalimu alikuwa akiishika? Eh,
Mimi fimbo hiyo ya mwalimu, hata mimi historia yake kwa kweli sijui, ila mimi ninashangaa kwa sababu hiki kilikuwa ni kafimbo tu tena ka hivi kujipinda hivi, wala sio kafimbo, sijui kakutisha sana, sijui hata mimi wale waliokatengeneza hako kafimbo huwaga najiuliza kila siku na sijapata jibu.
eh, eh. Kadogo dogo. Eh, eh, eh. Mm, mm, eh,
Ni kafimbo tu kalikuwa, lakini mambo ambayo kafimbo kenyewe kalikuwa kanafanya yalikuwa ni makubwa
eh. Mm. Hata wewe mwenyewe umekuwa ukistaajabika nacho.
mno. Yani nilikuwa mpaka hivi nilivyo hapa na leo na umri huu huwa najiuliza ilikuwa fimbo au kilikuwa kitu gani?
Mm, mm, mm. Nini hasa kifimbo kile kilifanya ambacho pengine mpaka sasa hivi kipo katika kumbukumbu zako?
Mimi kwa kuwa akunitendea kwamba labda nikashike, haikuwa rahisi, kwa sababu mimi mpaka ameondoka duniani mimi sikukashika kale kafimbo.
Mm, mm. Alikuwa akiruhusu mtu akishike? Eh? Alishawahi kuruhusiwa mtu akakashika labda mtu wake yoyote wa karibu na yeye?
Mimi nilikuwa sijaona kwa kweli, nilikuwa sijaona na nilikuwa sijaona kabisa kwamba nimemuona mtu huyu ni rafiki yake kabisa.
Mm, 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 mm,
Kwa mfano Kambona alikuwa rafiki kipenzi na ndiye alikuwa msimamizi mkuu na kiongozi mkuu wa chama cha
mm. Mhm. Tano kipindi.
tano wakati huo, lakini mimi sikumuona au kasema ngoja leo amekashikilia au anatoka ndani ya nyumba nini, alafu anampa mwingine anakashika.
Mm, mm.
Mimi kwa kweli sikuona, siwezi kusema uongo, sikuona kabisa.
Sawa sawa. Mm. Pengine una
Na alafu bahati mbaya pia mimi nimpenda sana kuhoji maswali, sikuthubutu hata kuuliza swali
mm, mm. Ukuwahi kabisa kukumbuka kumuuliza kuhusu hicho kifimbo.
hata na hata hivyo wewe leo ndio umenikumbusha kile
Kipi cha ziada labda ungetamani leo hii mtazamaji akisikie kutoka kwako kuhusiana na kinachomuhusu mwalimu,
kitu ambacho
wewe ambacho unakifahamu na unaona kina umuhimu mtazamaji anayekutazama hivi sasa akijue kinachomhusu Mwalimu?
Mimi mtizamo wangu ni kusema, ninaomba kwa viongozi walioko mbele sasa hivi, hebu wathubutu kufanya vitendo kuliko maneno. Kama wamesema barabara hii itengenezwe kutoka hapa kwenye msikiti wa hapa hapa unaitwa Mwambani, kweli kitengenezwe bila watu kuweka ile janja janja ya kutaka pesa. Kweli kitengenezwe kama Mwalimu alivyokuwa amejitolea. Yeye alikuwa amejitolea, alikuwa achukui hela kwa mtu au nini kuficha ficha, yani ilikuwa ni muwazi. Sasa na wao wawe wawazi, ili nchi hii wakiitaka iendelee, wawe wawazi kwa kila wanalotaka kulifanya.
Mtazamaji wa News Update Media, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, Waswahili waliwahi kusema hivyo. Nikimkumbuka pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mnamo tarehe 10 Disemba mwaka 1962 aliwahi kusema kuwa hatuwezi kujidanganya kwa kuyatatua matatizo yetu eti kwa kujidanganya kwamba matatizo hayapo. Kama kuna tatizo sehemu linafaa kuzungumzwa, linafaa kurekebishwa pia. Nikuache sasa uweze kuangalia na kusikiliza makala ambayo inamhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa leo tunatimiza miaka 24 pasi na uwepo wake.
Ni miaka 24 sasa Tanzania bila muasisi wa taifa hili. Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa mwanasiasa mahiri na mwalimu wa shule aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanganyika miaka hiyo, kwa sasa Tanzania. Na kukaribisha katika makala fupi inayomwangazia muasisi wa taifa la Tanzania linalojivunia amani na utulivu wa kijamii na kisiasa. Hii ni News Update Media na mimi ni Rashid Mlawa.
Na moja inaweza ikawa ukabila na nyingine inaweza ikawa dini. Wanaweza wakajaribu kupata kura kwa kutumia ukabila au wanatafuta kura kwa kutumia dini. Sasa uongozi, kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga kuwa wana umoja wawe mbali mbali, si kazi ya uongozi. Lakini na hasa mahala ambapo bado hamjakomaa, bado mumo katika jitihada za kujenga, wakianza viongozi wa namna hiyo na tukawakubalia, tutagawanyika.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais wa kwanza tangu mwaka 1964 mpaka mwaka 1985. Yeye ndiye muasisi wa chama cha TANU, Tanganyika African National Union, na baadaye kujulikana kama Chama cha Mapinduzi CCM. Mwalimu Nyerere alizaliwa mnamo tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1922 huko Butiama. Kama ilivyo kawaida wa mfumo wa elimu nchini Tanzania, Mwalimu Nyerere alianza shule ya msingi na baadaye chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda na chuo cha Edinburgh nchini Uingereza. Alijifunza falsafa na alikuwa na nia ya kupigania uhuru wa nchi za Afrika kutoka katika utawala wa mkoloni. Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi mwenye msimamo wa kisiasa na ujamaa wa kijamaa. Alifanya kazi kwa bidii kuleta umoja na maendeleo ndani ya Tanzania. Licha ya kuwepo kwa makabila zaidi ya 125, Tanzania haina ubaguzi katika makabila hayo. Kitu pekee Tanzania hujivunia na hata baadhi ya marafiki wa Tanzania kushangazwa ni kuona makabila hayo yakiwa na hali ya utani kwa kila kabila, hivyo kupelekea umoja na mshikamano. Kupitia Mwalimu Nyerere, dini zote zinaabudiwa ndani ya taifa la Tanzania pasi na mzozo wowote katika mipaka yake.
Mumo katika jitihada za kujenga, Wakianza viongozi wa namna hiyo na tukawakubalia, tutagawanyika. Rwanda pale mwaka jana wameuana sana. Watu wale wazee, msidhani ni makabila mawili mbalimbali. Wanaitwa Wahutu na Watutsi. Ni Wanyarwanda tu. Ni Wanyarwanda. Hakuna makabila pale. Kuna kabila moja tu pale la watu Wanyarwanda. Juzi nilikuwa Bukoba. Nikaambia mwalimu, hapa tuna matatizo ya ukabila. Nikasema ukabila gani tena hapa? Juu ya Mkapa? Akasema hapana, Mkapa hana matatizo. Mkapa yeye atapata kura tu. Sasa kama si Mkapa tena mna matatizo gani hapa? Nyinyi wote si Wahaya? Sasa hapana mzee. Hapa mjini hapa Wayoza. Na nchi Waziba. Sasa chama kimefanya makosa, kimeteua Mziba ndiye mgombea. Kwa hiyo Wayoza hapa wamekuja juu. Kwa nini tunaletewa Mziba, Wayoza wa mjini?
Aliendeleza sera za kujitegemea kiuchumi na usawa wa kijamii. Alianzisha sera ya ujamaa na kujitegemea ambayo ililenga kuanzisha vijiji vya uzalishaji na kuhamasisha usawa wa kijamii. Mwalimu Nyerere pia alikuwa mshiriki muhimu katika harakati za ukombozi wa nchi nyingine za Afrika na alisaidia harakati za uhuru wa nchi jirani kama vile Kenya, Uganda na South Rhodesia, kwa sasa kama Zimbabwe. Alichaguliwa kama rais wa Tanzania baada ya uhuru mnamo mwaka 1962 na aliendelea kuwa kiongozi wa nchi hiyo mpaka mwaka 1985. Alikuwa rais aliyeendeleza sera za maendeleo ya elimu na afya na kujitolea kwa kujenga taifa lenye umoja. Baada ya kuachia madaraka, Mwalimu Nyerere aliendelea kuwa mshauri wa masuala ya kitaifa na juhudi za amani. Aliheshimiwa sana kwa uongozi wake na juhudi zake za kuleta mabadiliko chanya katika Tanzania na Afrika kwa ujumla. Alifariki dunia Oktoba 14 mwaka 1999. Ama hakika, Mwalimu Nyerere ni shujaa wa uhuru wa Afrika na anakumbukwa kama mmoja wa viongozi mashuhuri wa karne ya 20 katika bara la Afrika. Historia yake inaonyesha safari ya maisha ya kujitolea kwa dhati kwa maendeleo na ustawi wa watu wa Tanzania na bara la Afrika. Asante kwa kuendelea kufuatilia News Update Media. Mimi ni Rashid Mlawa.